GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa.
Pole na majukumu yako.
Majukumu yapo ya kila siku ya kutafutia familia, majukumu yapo yanaendelea.
Bwana, mambo yanazidi kuwa mengi. Hapo jana ulizungumza kuhusiana na sakata ambalo limejitokeza la Young Africans kutoa barua yao kutolipwa pesa zao za misimu mitatu ya michuano ya CRDB na kile ambacho walikianzisha kabisa hawatacheza mchezo wa fainali wa tarehe 28 hadi walipwe pesa zao. Mambo yakaibuka, bodi ya ligi wakawaita ama TFF wakaita leo asubuhi kuyazungumza ili wapige mahesabu, nani mdaiwa, nani anadai, nani hadai. Lakini Young Africans ni kama wamelitupilia mbali, wamepeleka barua na kuondoka pale. Hii inaleta taswira gani kwa watu ambao walikuwa wanaamini huenda Young Africans ni mkweli kwenye kile kitu ambacho alikizungumza?
Unajua haya mambo anayafuga mwenyewe TFF. TFF ndo anayafuga haya mambo. Kwa sababu mimi ninachofahamu TFF ni baba, si ndio? Baba mwenye familia ya watoto takribani wanafika hata 60 au 70. Si umeelewa? Kwa sababu 16 kwenye ligi kuu. Sawa, NBC. Kuna timu tena 16 kwenye championship, kuna daraja la pili, kuna ngazi mbalimbali. Si umeelewa? Vyote vilabu vyote, yani mpira wa Tanzania in general, timu zote za Tanzania zinamtegemea nani? TFF. Kwa hiyo TFF kumdhulumu Yanga, yani amdhulumu mtoto mmoja, sio kitu cha ukweli. Si umeelewa? Sisi wale tuliosomea Cuba, wenye akili za mbali, tulikuwa tunajua kabisa kwamba hii ni propaganda. Yaani hawa hawana pa kushika. Umeelewa? Wanataka wakimbie hata Singida sasa hivi walipofikia, kwa sababu timu yao inaonekana ishafanya nini, imechoka. Kwa hiyo wanataka kumkimbia hata Singida, kwa sababu Singida nao wako vizuri. Kama watakaa kwenye uhalisia wa mpira, wauondoe ule ushabiki wao wa Kianga Yanga, wacheze mpira, Yanga anaweza akafungwa goli nyingi sana na Singida zaidi ya zile Simba alizofanya nini, alizofungwa, kwa sababu Singida ana kikosi kilichokuwa imara. Sasa wanataka wakimbie vipi? Au na idabi wakimbie vipi? Ndio analeta sababu nyingi, sababu chungu mzima, kwa sababu wanaona sababu za kwanza zile hazina mashiko. Sababu ya kwanza walikuwa wanataka sababu, wapewe sababu kwamba zilizosababisha ile mechi iahirishwe tarehe 8, na wakati sababu wanaijua wao ndio walosababisha, wao ndio chanzo kwa kumzuia Simba. Simba yeye akafanya nini? Akagoma kucheza mechi, akatangaza kugoma kucheza mechi, TFF wakaiahirisha nini mechi. Sababu iko wazi kabisa. Sasa wameona ile haitoshi, baada ya kufukuzwa kasi ndio akarudi na hoja nyingine. Sawa, ndio akaingiza sasa mambo ya CRDB, hatujalipwa hela, si mambo. Yaani vipengele chungu mzima, mara bodi ya ligi tunataka bodi ya ligi huru, mara sijui hawamtaki nani? Wale nani Kadau, katibu wa TFF, hawamtaki vile vile CEO wa bodi ya ligi. Yaani mambo ni mengi mno, na wakati hawa watu wote wanaowakataa ndio watu waliowaidhinishia mambo mengi. Wamewaidhinishia msimu wa mwaka juzi. Sawa? Sawa, mdhamini wao ambaye ndio GSM anailea timu ya Yanga aweze kuidhamini ligi hawa wa TFF hao. Vile vile hao waliwaidhinishia sawa mikataba yao wanaoingia na vilabu karibuni takribani 8, 7 mpaka 9 wanavizamini, na ambapo hichi kitu kinajulikana duniani, hakuna mdhamini mmoja anaweza kudhamini vilabu zaidi ya vitatu au viwili. Si umeelewa? Lakini TFF hawa ndio mafani wa mwarusu. Lakini leo sasa inaonekana ndoa yao ina mashaka, ndio wanaanza kutoleana siri na kuanza kutaka kutiana vidole vya nini? Vidole vya macho. Lakini kikubwa sisi wenye akili ya Cuba tulikuwa tushafahamu kabisa kwamba Yanga hawezi kuidai TFF. Ila TFF wanaidai nini Yanga? Na haya madeni ya Yanga yameanza muda mrefu. Si umeelewa? Madeni ya Yanga yameanza tangu Manji, kipindi kile Yanga inatembeza bakuli. Yanga anakopeshwa mpaka hela anaenda kimataifa, anadaiwa na TFF. Si umeelewa? Wakawa wanakatwa kidogo kidogo madeni mpaka leo hayajaisha, yanazidi kurundikana. Juzi kati wameongeza tena madeni mengine. Sawa? Vibali vya wachezaji TFF wamewalipia, wamefanya nini ili wafanye wadai. Lakini haya mambo yalikuwa ni siri baina ya Yanga nani na TFF. Sema kwa sababu Yanga yeye amemwaga mboga, basi TFF akaamua amwage ugali. Lakini mwisho wa siku sasa, haya njooni mezani sasa tuone kati ya sisi na nyinyi, njooni na dokumenti zenu tuangalie, tupige mahesabu nani kati ya nyinyi na sisi anayefanya nini, anayetudai, anadaiwa. Matokeo yake Yanga leo amekwenda amekula nini? Amekula nyoya, ameenda wameacha barua, kuongea wamegoma, wameondoka na kikao hakikufanyika. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba Yanga ndiyo mwenye deni na TFF, sio TFF anadaiwa na nani? Anadaiwa na Yanga. Lakini kikubwa wanaichafua nini? Wanaichafua brand ya Yanga. Yaani hicho ndo kikubwa. Na mimi ninashangaa. Sawa? Yanga ina wanasheria, Yanga ina mwenyekiti wa vilabu.
Barani Afrika ambaye umoja wa vilabu yeye ndo mwenyekiti. Lakini angalia madudu yanayofanyika kwenye klabu yake. Ndio maana sisi tukawaambia huyu sio kiongozi bora. Umeelewa? Yaani huyu ni bora kiongozi, sio kiongozi bora. Kiongozi bora kwanza huwezi ukawa na madeni ya wachezaji. Leo Yanga ndio timu inayoongoza kwa madeni FIFA ya wachezaji. Okra Magic mpaka leo hajalipwa. Wamepigwa bani wewe mpaka CAF na FIFA wanaamua waachie. Umeelewa? Haya, ukija Baleke naye juzi hapa anadai. Kina Chirwa mpaka leo anadai. Si kina Niyonzima, makocha Luku Email mpaka leo anadai. Wanaamua mpaka wafanye nini? Wanaacha, wanasafani, wanasamehe. Sasa hapo utasema kuna uongozi bora. Lakini rudi upande wa pili. Simba, wewe umesikia Simba anadaiwa FIFA? Kuna barua imekuja.
Haijawahi kusikika.
Hatudaiwi. Au umesikia Simba anadaiwa na TFF?
Hatujasikia.
Hivi TFF kabisa Yanga achukue ubingwa misimu mitatu mfululizo hapo asimlipe hela. Hapo unaendelea kucheza tu. Yaani wewe uje dukani, mimi nina duka. Uje gengeni kwangu au dukani kwangu. Nikopeshe kilo ya sukari, nimekupa 2800 hiyo. Unakuja tena nipe kilo 2 ya sukari. Hela inaongezeka. Unakuja mara tatu. Sasa sio mimi si nitakuwa mjinga. Hivi kesho na kesho kutwa nikienda hata nikishtaki, si nitaonekana mimi ndo mjinga. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa Yanga adai, isipokuwa ni propaganda. Yanga ni watu wa propaganda. Wanatafuta tu sababu za kutokucheza nini dabi. Hata hii mechi ya kusema kwamba hatuchezi CRDB ni uongo. Yaani yote wanasukumia huko kwenye dabi. Yanga anakimbia Simba. Anajua Simba msimu huu iko vizuri. Na ukitaka kujua Simba iko vizuri, Yanga ameangalia mechi ya kwanza ya Ngao ya Hisani. Simba haijaungana, yani iko shaga la bagala, ndio kwanza inatengenezwa. Ina wachezaji takriban 14 wapya. Kikosi first 11 ya Simba haijulikani. Lakini Yanga anaingia anaifunga Simba goli hili. Goli 1-0 tena dakika ya 90 Kijili anaingia anakwenda kupata penalti ndani ya box ya Shadrack Boka, anaenda kumtia mguu wa tumbo, anaacha mpira anamtia mguu wa tumbo nani? Kelvin Kijili, Shadrack Boka. Lakini refa anafanya nini? Elisasi anafanya nini? Anakataa. Mechi inaisha 1-0. Wanakuja mechi ya ligi. Pale ndio Yanga alipopata mashaka kwamba hii Simba tunaoambiwa inaungana, sio inatafuta muunganiko. Mbona iko hivi? Umeelewa? Hivi Yanga ile mechi amemfunga Simba.
Hapana, Simba
Simba mpaka sasa hivi hajafungwa. Simba kwanza wamejifunga, alafu pili mpira alivyoupanchi Kamara mpira ulitoka. Foul yenyewe iliyopigwa ilikuwa indirect kick. Refa alitakuwa irudishe ipigwe tena. Chama alipiga moja kwa moja. Golikipa kaupanchi mpira umetoka, ilitakiwa iwe kona basi. Lakini mpira umerudishwa ndani na Max Nzengeli. Imetiwa ndani, Kapombe kaitoa, umemgonga Kijili, umeingia ndani. Penalti tatu za Kibu. Kayoko kazikataa. Goli la Kibu, Kayoko kakataa. Mwisho wa siku tuna Kayoko hatumuoni kwenye kuchezesha michezo takriban miezi 4. Hatuambii kama kafungiwa au kafanya, lakini Elisasi maskini ya Mungu. Yani mechi moja tu wameenda wamemfungia. Lakini Kayoko penalti tatu. Huyu penalti moja anasingiziwa penalti tena ya kusingiziwa penalti moja. Huyu penalti tatu dhawazi. Hakuna hata mchambuzi mmoja aliyokataa ile penalti, ingawa wachambuzi wengi wanakuwa upande wa Yanga, lakini zile penalti wanakuambia ni halali na clear. Lakini Yanga alipewa pointi 3 na ndio hiyo hiyo mechi ambayo Simba kafungwa. Sasa Yanga ana mashaka, hii Simba kweli sasa hivi wakati iko vile tumeifunga goli moja na Aziz Ki ndani. Leo ameongezeka, Aziz Ki kaondoka, Yao Kouassi kaondoka, majeruhi. Simba huku kaongezeka Mpanzu, Mukwala kafunguka, ambalo kwa anambua Fuadi Butu, kuna Joshua Mutale naye kafunguka. Hivi tutaiweza? Na Simba ishapata muunganiko, imecheza fainali kombe la nini? La shirikisho. Hivi tutaiweza kama Simba ile haijaanza hata mashindano ya kimataifa? Imetutoa jasho. Hii iliyocheza fainali tutaiweza? Ndo Yanga anajiuliza, na ndo maana hataki kucheza hii mechi. Na Yanga anajua kabisa kwamba hii mechi nikishafungwa na nyang'anywa ubingwa. Yaani hii mechi ina adhabu mbili. Si umeelewa? Yaani ni sawa sana mahakamani unaadhibiwa viboko 10 na kifungo cha miezi 6. Ndo hii. Yaani unafungwa na ubingwa unafanya nini? Unavuliwa. Lakini hii mechi kama ingelikuwa haina nini? Haina masuala
ya kuamua ubingwa.
ya kuamua ubingwa, basi moja kwa moja hii mechi Yanga angecheza. Lakini hii mechi ndio inayoamua ubingwa. Na Simba anautaka ubingwa kwa udi na uvumba lazima. Yaani mechi moja tu na Simba anaziweza hizo mechi. Yaani mechi moja kwamba tayari tunapata nini? Tunapata nini? Tunapata ubingwa. Simba ni mbaya sana, Yanga hajawahi kuchomoka. Kwa hiyo hii mechi ya kuamua ubingwa ndio inayomtisha Yanga. Kwa hiyo Yanga anaogopa aibu ya kufungwa na kuvuliwa ubingwa. Na ndio maana visingizio vingi, lakini swala la kusema anawadai TFF, Yanga hawadai TFF.
Hebu tuzungumzie kitu kimoja. Kabla ya hapo alitajwa CRDB ndani, ambaye tunafahamu ni mdhamini wa mashindano haya. Ametoka hadharani mpaka kukria kwamba hiki kitu sio cha kweli. Imejenga taswira gani kwenye watu ambao wanahitaji kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania? Ni kama imechafua kwa namna moja.
Hii mimi nilishaongea, Yanga wanaichafua brand yao na wadhamini watawaogopa. Si umeelewa? Simba leo kila msimu wadhamini wako tayari mpaka kuvunja sawa kandarasi au mikataba ya wadhamini wengine. Kwa nini? Kwa sababu Simba imenyoka. Uongozi wa Simba una uweredi, umenyoka, uko accountable na uko transparent. Si umeelewa? Lakini uongozi wa Yanga, we Yanga SportPesa huu mwaka wangapi? Kwani hakuna wadhamini wengine wenye hela kuja kukaa hapa?
Wapo wengi.
Lakini SportPesa na SportPesa ni kwa sababu ya Bastalimba, yeye ni mwanachama wa Yanga. Si umeelewa? Ndio maana anaibeba Yanga. Lakini kiuhalisia kwa mambo aliyomfanyia SportPesa, kama ingelikuwa Bastalimba sio mtu wa Yanga, SportPesa angekuwa kashavunja mkataba. Ina maana sasa hivi Yanga angekuwa hana mdhamini, angekuwa labda huyo GSM na vikampuni vyake ndo angeviweka pale. Lakini mwisho wa siku wao ndio wanaichafua klabu yao, na matokeo yake wadhamini watashindwa kufanya nini? Wataenda kuidhamini nini Yanga, kwa sababu wanaiona ni timu ambayo inaendeshwa kiujanja ujanja na propaganda, uongozi wake hauko nini, hauko accountable. Umeelewa? Na hata huyu CRD wanatuharibia mpaka hao wadhamini. CRDB anakuambia tushatoa hela 200 milioni 200 na upumbavu, zote tushafanya nini? Tushalipa. Kwa hiyo hivi TFF mechi moja ya fainali inaingiza takriban milioni 200 mpaka 300. TFF ashindwe kutoa milioni 50, achana na hela za wadhamini, ashindwe kutoa milioni 50 wapi Yanga? Wewe na kuingia akilini. Kweli mtoto wako kabisa ulomzaa, chakula kimepikwa kilo 2 ndani. Hana kosa lolote. Hapo mimi nirudi eti aniambie mama yangu ameninyima chakula. Mama yake mzazi wa kumzaa ananiambia ameninyima chakula. Na anaingia jikoni na kikuta chakula. Hivi inawezekana? Lazima kutakuwa na shida. Huyu mtoto atakuwa na nini? Na shida. Lazima nikae, siwezi nikamgombeza mke wangu, kwanza nitamuuliza mtoto amefanya nini mpaka umemnyima chakula. Yeye ndo atafanya, atanieleza. Na mzazi mwenye akili hawezi kumnyima chakula mtoto. Ndio sawa sawa na Yanga. TFF ni baba, Yanga ni mtoto. Chakula kipo, hela ishatolewa na mdhamini, na fainali yenyewe hakuna klabu inayochukua hata 100. Hela zote zinaingia kwenye mfuko wa TFF. Kwa nini sasa yeye anyimwe hela? Ina maana walikuwa ni makubaliano na viongozi wa TFF wako straight. Umeelewa? CEO mimi Almas Kasongo namfahamu tangu shule. Almas Kasongo mimi ni brother yangu kabisa. Sawa eh? Anatoka Tambaza form 6, mimi ndo naingia form 5. Namjua alikuwa kiongozi bora sana. Tangu katika, yani tangu tuko shule, idara, yani tuko katika masuala nini ya kiwanafunzi. Alikuwa ni kiongozi na alikuwa yani yuko very accountable tangu yuko shule. Na hana mambo ya kudosa dosa. Umeelewa?
Amenyoka
Amenyoka, yuko straight. Hapendi uongo. Ameongea kabisa kwamba bwana Yanga walikuja na mhasibu wao wakasema kwamba madeni yetu tuyakate wapi? Na wameainisha na mpaka nani Jemedari Saidi. Yule jamaa Mungu amweke, anauokoa sana mpira wa Tanzania. Yule yuko very smart. Yule anapenda Yanga lakini very smart. Ameongea uhalisia kabisa na ameainisha mpaka barua za Yanga walizotuma, mpaka zile nani zake nani kumbukumbu namba zake. Kwa hiyo zile kumbukumbu wasikane basi, zile kumbukumbu namba zipo. Ukiingia kwenye mtandao utaziona zile kumbukumbu namba. Barua mbili Yanga kaandika. Barua ya kwanza milioni 48, barua ya pili si milioni 20 ngapi dirisha dogo. Si umeelewa? Zote anadaiwa nani? Anadaiwa Yanga. Anawaambia, anawaomba TFF kwamba hizo hela mtatukata juu kwa juu kwenye nini?
juu kwa juu.
Kwenye pesa zetu za ubingwa. TFF anawajibu, anakata zile pesa. Umeelewa? Lakini leo wamekuja wamefanya nini? Wamegeuka. Na wanaambiwa njooni na document sasa kwamba nyie mnatudai. Sisi huku document zetu ziko full fill. Njooni na nyinyi za kwenu. Wamekuja wameleta barua. Wewe umeambiwa leta barua. What is needed is document. Umeelewa? Wewe unakuja na barua, wameandika barua. Sasa ile barua haieleweki ni ya msamaha. Ile barua haieleweki ni ya kuapologize, haieleweki ni barua ya nini. Lakini kikubwa chanzo cha matatizo yote ni TFF wenyewe. Kwa sababu TFF anamlea sana Yanga. Umeelewa? Yanga analelewa vibaya. Yanga ni sawasawa na mtoto aliyezaliwa kwa mama ambaye ana mtoto mmoja. Umeelewa? Yaani kaishi na mtoto mmoja takribani miaka 10, alafu baadaye anakuja kupata mtoto mwingine. Si umeelewa? Kwa hiyo yule mtoto wa kwanza anaishi katika madekezo makubwa. Kwa hiyo Yanga imedekezwa, na ndio maana Yanga unakuta Yanga wanakanyaga kanyaga mikataba, wanajua humo ndani wakiingia wanabebwa. Wanajifanya wao ndio timu ya serikali.
Kwa sababu ilianzishwa usiku kwa minajili ya kutafuta uhuru, ndio wanavyojidanganya. Si umeelewa? Sasa ile hali ile ndio inawapelekea Yanga wameboteka, hawafuati mikataba, wanasheria wapo, lakini wanasheria wanatoka kwa na digrii zao na akili zao timamu. Wakishaingia tu pale Yanga tayari wana akili zao zinaharibika. Manara sijui yani kile kitu Manara sijui alikitoa wapi cha kusema kwamba katika mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wenye akili wawili tu. Akukosea. Kwa nini mtu anatoka huku na akili timamu akiingia Yanga tu? Kwa sababu mpaka Manara mwenyewe naye ujue kachukua akili hizo hizo,
Amevurugika sasa.
naye amevurugika. Ally Kamwe hakuna mtu nilokuwa namwamini mimi kumsikiliza. Yaani naombea mpira uishi au mpira ufike half time, nenda nimwangalie Ally Kamwe anaongea nini.
Na ukasome mambo 10.
Nikasome mambo 10 ya Ally Kamwe. Nilikuwa nampenda sana yule kijana. Mimi anaingia Yanga tu nikawaambia oyo, tayari tushapoteza mchambuzi wa mpira. Niliwaambia watu, hata hiyo clip itafute utaiona Maximum TV. Niliwaambia huyu ameshaingia wapi? Yanga huyu tayari kauli ya Manara itaishi. Naye anaenda kutokwa na akili. Kwani si yale yale? Anaongea kwa jazba, aongei pointi, ana anachokijua. Mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe wanasema kabisa kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally, Ally Kamwe amfikia tarobo Ahmed Ally. Ahmed Ally kwanza anajua hapa tumekosa matokeo, aongee vipi? Hapa tumepata matokeo, aongee vipi? Hapa tumepata suluhu, aongee vipi? Timu hapa imefanikiwa, aongee vipi? Timu hapa imepotea, aongee vipi? Si umeelewa? Lakini Ally Kamwe hakuna. Yeye ni vitisho, anajifanya yeye ndo sijui ndo usalama wa taifa, sijui ndo nini, atapiga meza kama jana anaongea anapiga piga meza, hata hitaji ya serikali hataifanya nini. Sasa mwisho wa siku serikali ina mkono mrefu, lakini kikubwa TFF ndo wamealea haya yote kwa sababu walimfungia. Wamemfungia hapo, mara kwanza walimpa onyo, mara ya pili wakamfungia, lakini hawakutangaza, wakaomo mondani. Wameenda wamebembeleza bembeleza Yanga wewe na Ally Kamwe mwenyewe, wakaja wakafanya nini? Wakamfungulia, ndo akampa na nini? Wakampa faini sijui ya milioni 2 akalipa. Sasa hivi anawapanda tena nini? Anawapanda tena kichwani, anataka sasa watoke. Hivyo unawezaje kumtoa Karia? Unawezaje kumtoa katibu bora kuliko makatibu wote waliopita wa TFF? Uongozi sio mchezo. Mimi kila siku nawaambia, mimi sinago rafiki na mtu anayeharibu mpira wa Tanzania. Hata viongozi wangu wa Simba hilo wanalijua. Sinago rafiki. Mimi kwenye nyeupe ni nyeupe, kwenye black black. Yaani ndivyo nilivyoumbwa. Sijui kusema uongo kwa sababu najua kesho mbele ya Allah nitaulizwa. Lakini kiuhalisia uongozi wa Karia, yani uongozi wake wote, jamaa yuko very smart. Kuna mambo madogo madogo kila mwanadamu anateleza, sio? Lakini uongozi wa Karia uko very smart. Uongozi wa Mama Samia nao uko very smart. Ila kuna baadhi ya watu ndio wanafanya nini? Wanatia madoa. Lakini mwisho wa siku TFF iko very clear. Huwezi kututolea katibu wetu ambaye tunaamini katibu huyu ni bora kuliko makatibu wote waliopita. Chini ya utawala huu, hebu mambo mangapi tumeyafanya?
Mengi.
AFCON ngapi?
3.
Finali Simba na Yanga mara ngapi?
Mara 2.
Tangu chama cha mpira kianzishwe finali mpaka sasa hivi ni 3. Finali ya Simba, finali ya Yanga, finali ya Simba tena. Yaani nyongozi zote zilizopita finali ni hii 93 Simba Sports Club. Uongozi wa Karia finali 2. Kwa mara ya kwanza tunapeleka timu mbili robo finali, haijawahi kutokea. Ukanda unafu wenyewe walishindwa. Lakini sisi tuliingiza timu mbili. Egypt walishindwa, Morocco walishindwa, Tunisia walishindwa, nchi zote zilishindwa. Lakini Tanzania peke yake ndio tumeingiza timu mbili chini ya utawala wa Karia. Si umeelewa? Tumepewa mashine kuandaa chani kesho kutwa chini ya utawala wa Karia. Kwani kwa kipindi cha nyuma ule Benjamin Mkapa ulikuwa upo? Kwa nini hatukuandaa? Tupewe tuandae? Au Azam Complex haikuwepo? KMC haikuwepo? Si umeelewa? Haya, AFCON. Tumepewa AFCON tuandae 2027. Huu ujinga unaoendelea hii, tunaenda kupoteza ile. Mimi nawajua CAF. CAF kubadilisha dakika 0. Walinyang'anywa Morocco. Ndio wamerudishiwa msimu huu tu wanaandaa tena. Lakini walinyang'anywa kwa nini? Ujinga kama huu unaoendelea. Sasa hivi vitu yani lazima tuvikemee. Umeelewa? Serikali leo ishaingia hasara shilingi ngapi? Kwenye kukarabati viwanja, kutengeneza viwanja kwa ajili ya AFCON inayokuja. Hivi leo mfano tumeambiwa sasa hivi haya AFCON jamani mmenyang'anywa kutokana na mpira wenu umeenda mahakamani, mpira wenu kelele zimekuwa nyingi, AFCON tumewanyang'anya, hamna uweredi kwenye mpira.
Tutakuwa tumeitia hasara. Hii ni hujumu uchumi. Si umeelewa? Ifikie mahala huyu Yanga yeye ni nani? Yanga nani? Juventus ya moto ya kina Zidane, kina nani nani, kina Gattuso, kina Buffon ilishushwa daraja. Watu wanajisaulisha. Juventus na Inter Milani walipanga matokeo. Inter akanyang'anywa pointi 16 mara mbili misimu miwili mfululizo. Alafu Juventus akaambua wewe kwa sababu ndio ulioshinda, ndio ulopanga uliokuwa unataka matokeo, wewe unakwenda daraja la pili. Hakushuka. Kakaa misimu miwili ndo akarudi tena Super League. Serie A. National juzi tu hapa watu wanajisaulisha. National juzi si aligomea mechi na Zamalek dabi. Dabi akwenda nani marefa akwenda. Chama cha mpira kikwenda viongozi pale. Akupoa pointi 3 Zamalek. Sasa Yanga nani? Sasa National baba wa mpira barani Afrika kanyang'anywa pointi 3 kwa sababu ya kususia dabi. Yanga nani? Sasa tunaomba tahadhari TFF. Yaani wakija wakiahirisha mechi ina maana wamejimaliza wao. Wasione kama ndo watakuwa wamejengwa, wamejimaliza. Watachokoza vita sasa na timu zingine. Sio Simba tu, timu zote. Si umeelewa? Zitakuja juu. Maana yake watakuwa wakubali kuahirisha mechi, watakuwa wamefuata matakwa ya nani? Matakwa ya Yanga. Sasa kama una watoto 16, unafuata takwa la mtoto mmoja, maana yake hawa 15 utawaeleza nini? Kila mtu atakuwa anadai haki yake ya msingi. Umeelewa? Kwa hiyo TFF msimamo unatakiwa ubaki pale pale. Umeelewa? Tarehe ya mechi ni tarehe 15, aje asije lazima akutane na Mpanzu. Wasiogope, Mpanzu mchezaji wa kawaida. So alisema Mpanzu mchezaji wa kawaida akawa anampanisha na Nkangalombo. Sasa tuone sasa Nkangalombo upande wa Yanga, Mpanzu upande wa Simba. Hapo tuangalie nani chuma kipi? Umeelewa? Hapo wanapozidi kuchelewa wengine wanazidi kuibuka. Mavambo tayari naye asharudi. Umeelewa? Budo ndo balaa tupu, huyo Mkwala hafai. Mazoezini tangu ile mechi ya finali ishe, uchungu aliokuwa nao kujiandaa na dabi, kashafunga goli 79 mazoezini.
Goli 79.
79. Huyo Mutale, Joshua Mutale Budo kashatia goli karibuni 40. Kibu ndo usiseme.
Hii unatupanga.
Umeelewa? Kwa hiyo kila wanapozidi kuchelewa hali yao itazidi kuwa mbaya. Wao waje tu. Sawa. Wakiweza wakamchukua Azizi wamrudishe kwa waombo wa idadi. Azizi arudi. Mimi najua ing'oo imeongezwa kwa sababu ya kuondoka kwa Aziz Ki. Kwa sababu mara ya kwanza kumwogopa Mpanzu ilikuwa hatuchezi. Alipoondoka Aziz Ki tu tayari wameongeza ng'oo. Umeelewa? Joshua Mutale Kawaka wameongeza ng'ong'ongo. Kwa hiyo wakichelewa hali itazidi kuwa mbaya, lakini tarehe 15 ni tarehe ya mechi. Yaani Karia anamwambia kabisa swaiba wangu, usije ukakubali mechi kaahirishwa. Wala Almas Kasongo asitishike na hawa. Klabu moja. Kwanza unajua ni vitu vya ajabu. Bodi ya ligi imetengenezwa na vilabu vingapi?
16.
16. Wewe mtu mmoja unahitaji bodi huru kwa minajili ipi? Umekaa kikao na wenzio lini? Kama wenzio hawataki bodi huru. Bodi huru sio, yani haki anazo. Na alivyozungumza vitu vyote vinafaa kwa kujenga mpira wetu. Sawa, lakini je, ni wakati sahihi? Sio sasa. Subiri msimu uishe. Umeelewa? Msimu ukishaisha kuna vikao vya mapendekezo humo ndani vya maboresho ya kanuni. Nenda sasa, nenda kaseme jamani, bodi ya ligi tunahitaji 1 2 3. Kwa sababu kwanza bodi ya ligi inatengenezwa na vilabu. Kwenye bodi ya ligi hakuna viongozi wa Yanga, hakuna viongozi wa Coast, hakuna viongozi wa Simba mle ndani. Sasa yeye ni katibu wa TFF, ni mwajiriwa wa TFF. Anahusika na nini na masuala ya bodi ya ligi? Umeelewa? Kwa hiyo sababu walizozitoa walijua kabisa hizi sababu haziwezekani kwa sababu zile ni long term, umeelewa bwana, effect. Si umeelewa? Anajua kabisa kwamba hizi zinahitaji muda mrefu, kwa hiyo hapa dabi kutakuwa hakuna. Yeye anachotaka akimbie dabi. Ndio maana akatoa vile vitu vinne. Kwanza anataka katibu mkuu wa mpira wetu bara nani Tanzania hajiuzulu, Kadau. Sasa Kadau wewe unataka ajiuzulu kwa mazuri aliyoyafanya au kwa yapi? Maana Kadau kafanya mazuri. Mazuri ni mengi kuliko mabaya aliyofanya. Yaani kisa wewe unataka kukosa ubingwa ndo Kadau ajiuzulu. Ila ulivyokuwa unachukua ubingwa mara tatu mfululizo, Simba unampiga piga tu mara 4 mfululizo. Unadhamini timu unazozitaka. Kadau alikuwa mzuri, sio? Unataka udhamini ligi, Kadau alikuwa mzuri. Wewe unakuwa bingwa, umeenda finali, umeenda robo finali, Kadau alikuwa yuko poa. Umeishia makundi tu. Na ligi ya sasa hivi tofauti ni pointi 1, Kadau mbaya. Umeelewa? Si umeelewa?
Kwa hiyo sisi tunachojua, yani hata Mungu anapotaka kumtia mja wake aidha kwenye moto au kwenye hukumu ya moto au nini au pepo, huwa kuna mizani. Anaweka mabaya yako huku upande wa kushoto, anaweka mazuri yako upande wa nini wa kulia. Alafu anaangalia wapi kumeelemea. Si umeelewa? Sasa kwa Kadau sisi tumeweka kwenye mizani upande wa kulia kwenye mazuri, Kadau kumeelemea. Kadau amefanya mazuri mengi kuliko hayo mabaya unayojua wewe. Na no anybody perfect but only God. Allah peke yake ndo ametimia. Lakini hakuna kiumbe kilichotimia. Kila kiongozi ana mapungufu. Kikubwa anachotakiwa yeye ajue kama nini, kama ni kiongozi hapa nimekosea nijirekebishe. Lakini Kadau hana kosa lolote. Hatuhitaji kumuondoa katibu. Wanachokitaka wao wamtoe Kadau waweke kiongozi wanaomtaka wao ili wapate kuendelea kutuburuza. Hicho kitu hakipo. Wameona viongozi wako straight. She, timu inayotakiwa kulalamika ni Simba. Umeelewa? Mechi ya dabi, kuna mechi ya dabi ile ya kwanza ile. Simba umemsikia kalalamika?
Hajalalamika.
Simba na Singida alisasi kafungiwa. Simba na Yanga penalti 3 goli 1.
Kayoko
Umemsikia kama kafungiwa? Kafichwa tu. Uoga wake hataki kuchezesha mechi, anaogopa mashabiki wa Simba, anaweza akakutana nao, wamemficha ficha baadaye katolewa. Wewe ulisikia kauli yote kwamba Kayoko kafungiwa au kaitwa kwenye kamati ya masaa 72? Kimya. Lakini Simba mwasikia wameshtaki. Wamemtaka Kadau aondoke au Karia aondoke. Kwa hiyo wakichukua ubingwa Karia Yanga. Wakiukosa ubingwa Karia Simba. Na TFF yote Simba. Na tuliwaambia huu ni ubaya ubwela namba 1. Hii ni first season. Sio hii season namba 1. Season namba 2 Yanga mechi 6 tu. Na kuhakikishia mechi 6 tu msimu unaofuata. Ubaya ubwela namba 2.
Msimu unaofuata hawatakuwepo.
Ndio atagoma kabisa. Umeelewa? Waache kucheza ligi, hao wadhamini wanawabeba na mbeleko gani? Azam wana mkataba nao na miaka 10, wanaenda kucheza mchezo gani? Netball au ngumi? Watavunja mikataba, hela wanayo. Kama hela ya kulipia vibali vya wachezaji huna, unaweza ukavunja mkataba wa Azam milioni bilioni 41. Ndio kwanza wametumikia 4 bado. Umeelewa? Sport Pesa bado miaka 3. Mkataba wa jezi bado miaka 2. Huyo haya sijui shingapi. Umeelewa? Wakizuza manake wanafungiwa. Hey, kwani Gor Mahia kushushwa daraja Kenya? Si alishushwa daraja. Sasa Yanga nani? Hivi Gor Mahia na nani na FC Leopards si ndio alikuwa dabi ya nani ya Kenya? Ndio ilikuwa ina nguvu kuliko dabi yetu hapa. Lakini upumbavu wa Gor Mahia nani wa FC Leopards hakufungiwa yule, alishushwa daraja. Juventus kashushwa daraja. Yanga nani? Na kuahirishwa kwa mechi vitu vya kawaida, imeahirishwa mechi ya Liverpool na Manchester mwaka juzi. Haikuahirishwa mechi ya Manchester, watu wamekaa majukwani wanasubiria mechi. Haikuahirishwa mechi ya Manchester na nani? Sasa wewe unashangaa kuahirishwa mechi na wakati wewe ndio chanzo. Unauliza chanzo cha mechi, tunataka chanzo cha kuahirishwa kwa mechi. Chanzo nani?
Chanzo ni wewe.
Hivi mimi nimeinjika maharage yangu pale. Wewe umekuja umechukua kifuko cha chumvi chote umetia mle ndani. Leo walaji wanaanza kuonja wanakuta maharage yana chumvi, hapo unauliza chanzo cha maharage kuwa na chumvi nani? Chanzo nani?
Aliyetia chupa.
Aliyetia chumvi ambaye ndo Yanga. Simba anaenda kufanya mazoezi. Kanuni ya 17 ibara ya 45 ishazungumza. Umeelewa? Any stranger team allowed to practice one day before match at the same time. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Alafu mwisho wa siku wao wameenda wameweka mabouncer pale, unamzuia Simba asifanye mazoezi. Sasa sisi tunaondoka, lakini hatutocheza nini? Game mpaka tumjue huyu aliyokutumeni atuzuie hapa nani? Wangesubiria sasa TFF mpaka mwisho. Simba hajaja hiyo saa 1 ndo wangefanya nini? Wangetoa maamuzi. Mechi imeahirishwa, Simba akafuata. Mechi imeahirishwa, Simba akupeleka timu. Wao wameenda tena wanaruka ukuta, wanaenda wanaruka ruka.
Kwa tarehe 15
Kwa hiyo tarehe 15 mechi iko pale pale. Nawaambia wana Simba, twende uwanjani tukaujaze uwanja. Tiketi tunazo. Umeelewa eh? Tiketi tunazo. Na ili swala la kusema eti hawatambui hizi tiketi, tutaruka na mtu. Tiketi tunazo. Mimi nina tiketi ya 20,000 VIPB. Tiketi yangu nayo. Umeelewa? Kwa hiyo tiketi tulishakata sisi. Mimi hapa nasubiria tarehe 15 na koga na mke wangu uwanjani mapema.
pitia na mimi.
Tunasubiria nitakupitia, tutakwenda mpirani. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga ndiyo mwenye chanzo cha matatizo ya kuharibu mpira. Simba yeye kazi yake kuijenga hii ligi, lakini Yanga kazi yake kuibomoa ligi.
Simba kaitoa ligi msimu wa 16 17, ligi ilikuwa inasoma. Yeye anaenda kimataifa kila siku, lakini ligi ilikuwa ya 84. Simba anaingia msimu wa 18 19, tunaipeleka robo finali team moja kwa moja, ligi inakuja kwenye 20 bora. Tukaja tukaipeleka tena mpaka kwenye 10 bora. Alafu yeye anakuja kazi yake kubomoa bomoa ligi namba 6 ya asituchezelee ligi yetu.
Sicheze, tunalimaliza hili.
Ligi yetu. Tunalimaliza hivi.
Asante Jimmy.
Thanks a lot.